Sio kibibilia mwanamke kuwa kichwa, na mahali popote ambako mwanamke amechukua hiyo nafasi, Mungu hayuko hapo, kwa sababu programu ya kiungu ilipanga namna hiyo.
It's not biblical. The woman being the head. And whenever a woman has taken that position, God is not there. Because the divine program arranged it that way.
Na mwanaume kuwa kichwa sio kuwa mtawala, sio kuwa dikteta.
And the man being the head is not a dictator.
Kuwa kichwa maana yake ni mtu wa kuwa na upeo,
Being the head is being a visionary.
ni mtu wa kuhakikisha security ya kesho.
It's to make sure of tomorrow's security.
Kwa hiyo ukichwa sio Idi Amin Dada.
So being the head doesn't mean you have to oppress.
Yaani kichwa ni sehemu yenye akili.
Head is the place with intelligence.
Kwa hiyo Mungu anaamini penye mwanaume, majanga kabla hajatokea mwanaume ameshajua.
God believes that wherever there's a man, before the tribulations to occur, the man knows already.
Maana yake mwanaume ni provider wa solutions.
It means the man anatoa solution.
Ukiona tatizo linatokea, mke anasema Mungu wangu tunafanyaje, tunakufa.
If you see a problem, the wife doesn't know what to do.
Mume naye akisema mimi nilishakufa muda, kumbe wewe bado.
And if the man too gives up,
Ni kichwa lakini akijaamua kujitambua.
is the head.